Halo, sema amen. Unahitaji nini? Roho Mtakatifu. Sasa ubatizo ina maana kwamba ubatizo sio ujazo. Halo, si hii imejaa? Hii si imejaa? Amen. Haya, si imejaa? Si imejaa maji? Imejazwa hapo, bado imejaa hapo, bado imejaa, amejazwa hapo, bado amejazwa. Huyu pia amejazwa, imejazwa, lakini imejazwa kidogo, amejaa. Hata anaweza kaenda atoke aende disco, bado amejaa. Halo, lakini ubatizo ina maana ya kwamba halo, huyu amejaa. Haleluya, amen. Lakini ubatizo anadumbukizwa ndani ya nini? Nani aliye na mamlaka juu yake? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Huyu amejaa, lakini anaweza kaenda popote, anaweza kamimina maji yake yakaisha, lakini akidumbukizwa ndani ya maji, halo, hana uwezo juu ya maisha yake, maji na uwezo juu ya maisha yake. Ukibatizwa ndani ya Roho Mtakatifu, atakaye kuongoza, atakaye kutawala ni Roho Mtakatifu, sio wewe tena. Halo, ni kama tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu au unataka ujazo? Unataka ujazo au ubatizo? Halo,
Tumia mic tusikie yote.
yeah?
Tumia mic.
Ninasema hivi, huyu hapa amefanya nini? Amejazwa, amejazwa, amekuja amehubiri hapa, ametoa mapepo, ujazo umepungua, eh? Ametoka hapa ameenda Nairobi, amehubiri mpaka na Sheni, bado si amejazwa tu, lakini anaendelea kufanya nini tena? Anajitawala mwenyewe, anajitawala mwenyewe. Lakini akibatizwa, halo, akibatizwa anadumbukizwa ndani ya nini? Ya maji. Sasa yeye hajitawali mwenyewe, sasa anatawaliwa na nani? Na maji. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ya kubatizwa ndani ya Roho, kama vile mlivyoenda kwa maji, si mlienda mpaka ndani ya maji. Wengine walikuwa wanaogopa, wanafikiri anaenda kufa, ukapelekwa ukarudishwa haraka. Wengine walirudi. Yaani ukiona watu wanapobatizwa wanapokuja na staili ya mdomo na macho unachekanga. Ndio maana mimi sipendi kwenda, ninapenda kucheka. Halo, ina maana kwamba alipoingia ndani ya maji, maji ndio ilikuwa inamtawala. Kama ni kufa, maji yanamuua. Kama ni kuishi, maji yanamwacha afanye nini? Anaishi. Sasa unapojazwa nguvu za Roho Mtakatifu, sio wewe unajitawala, Ni Roho Mtakatifu. Na unatoka pale umejaa Roho Mtakatifu. Macho yako ukiona mtu tu hivi akiwa na mapepo, mapepo yanalia, kwa sababu sio macho yako tena, umepewa macho ya Roho Mtakatifu. Sio miguu yako tena, umepewa miguu ya Roho Mtakatifu. Sio maisha yako tena, bali ni Yesu aishie ndani yako. Haleluya! Lakini kama umejaa, unaweza kajaa nusu kikombe, umefurika mpaka inamwagika. Inaweza kamwagika mpaka ukaisha ukabaki. Lakini ukidumbukizwa ndani humo, maji ndio yanakubeba. Uzito wako umebebwa na maji, shida zako zimebebwa na maji, matatizo yako yamebebwa na maji, vita vyako si tena vyako, maji yanakupigania. Haleluya! Ukibatizwa Roho Mtakatifu, vita vyako si vyako tena, ni vita vya Roho Mtakatifu. Shida zako si tena zako, ni za Roho Mtakatifu. Mapungufu yako sio mapungufu tena yako, ni ya Roho Mtakatifu. Unataka kujaza Roho Mtakatifu? Je, ulipokea Roho Mtakatifu mlipoamini? Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Petro akamkana Yesu. Petro alimkana Yesu, lakini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, watu wanasema hao watu wamelewa. Anasema kwamba hapana, ni huyu Yesu mliomfanya nini? Mliomsulubisha. Mungu amemfufua na ametupa ahadi ya Roho Mtakatifu. Ndio hii hapa mnayoona. Halo. Halo. Baada ya kujazwa Roho Mtakatifu, wanafunzi wa Yesu wale waliokuwa wameogopa sasa hawaogopi, wanahubiri, wakiomba nyumba inatetemeka tu kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Wanatabiri. Ukijazwa nguvu za Roho Mtakatifu, haji tu kukujaza na kukubatiza na kukuacha hapo, atakupa na kipawa. Wengine watanena kwa lugha, na wengine watatafasiri, wengine watapambanua, wengine watatumika katika imani kuu, wengine kwa matendo ya miujiza, wengine watatabiri, wengine watakuwa na roho ya hekima, wengine watakuwa na roho ya neno la maarifa. Anaweza akasema kwamba ndio maana unasikia kuna mtu hapa hivi na hivi na hivi na hivi, lakini neno la hekima unaambiwa mpaka chanzo. Halo, halo, halo! Wangapi wanahitaji karama za Roho Mtakatifu? Wangapi wanahitaji wabatize? Sasa sikiliza, ni kazi rahisi sana. Hautaongozwa kama mchungaji mmoja ninaona kwenye TV anasema, panua mdomo, anza kusema mama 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 baba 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 baba. Sasa sema mama mama na baba baba kwa haraka, baba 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 mama mama baba baba, alafu anakuambia hapo umepokea Roho Mtakatifu. Hiyo ni fake. Original inatoka kwa Mungu, atakupa lugha. Unaweza kuwa Mkuria ukaongea Kimasai, unaweza kuwa Mmasai ukaongea Kihindi, lakini unaongea vizuri mpaka Mhindi akiwa hapo anakuja na kusalimia, he he, we unaongea Kihindi vizuri. Wewe ulipokuwa unaongea ulipewa lugha na mwenye lugha, haukujua unaongea nini. Sema amen. Amen. Sio ya baba baba na rabaraba. Alafu mwingine anakuambia inua mikono juu, unainua mkono juu. Anakuambia funga macho, unafunga macho. Hujui kama unapigwa daladala. Anakuambia sasa, sema naona, naona, sema naona, naona, sema kwa haraka, naona, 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 maona, maona, maona. Halo? Mwingine anakuja anasema shikeni mkono, shika mkono ya mwenzako. Sasa watu wanashikana mkono, alafu anamwambia huyo wa kwanza anza kucheka, tunaambukizana kucheka, huyo anaanza kucheka. Hizo ni fake, original inatoka kwa Yesu. Sema amen.
Alipokuja Roho Mtakatifu, watu hawakuwa na nafasi ya kushikana mkono. Hey, ndimi zilizogawanyika zilijaa zikakaa kwa kichwa cha kila mmoja, akapewa lugha kama vile Roho Mtakatifu anavyotaka, sio kama vile mchungaji anavyotaka. Yeye ndio mwenyewe atakupa. Akikupa lugha ya Kizungu, unaweza kukuta huyo bibi huyu ambaye hakwenda shule anaongea Kiingereza mpaka walioenda shule hapa wanamshangaa, kwa nini anachapa Kiingereza hivyo? Kwa sababu amewezeshwa na Roho Mtakatifu, amewezeshwa na Roho Mtakatifu. Sio mambo ya kutoka kwa watu, sio vitu vya kuiga kwa watu. Eti sema raba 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 raba, penseli iko wapi? Raba raba, penseli iko wapi? Raba raba. Achana na vitu hivyo. Eti raba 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 raba, penseli iko wapi? Raba raba, penseli iko wapi? Raba raba, penseli iko wapi? Penseli, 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 nataka penseli. Achana na vituko na sarakasi ndani ya nyumba ya Mungu. Akija Roho Mtakatifu atakujaza hapo ulipo. Kama anakupa lugha atakupa lugha hapo ulipo. Kama anatafasiri atakupa hapo ulipo, bila kuongozwa na mtu. Yesu ndiye anayejaza. Haleluya. Halo Serengeti, mpo? Halo Serengeti, mpo? Mnaongeaje zile lugha? Mpaka mtu aseme raba na raba imetoka wapi? Raba na penseli, raba na penseli. Jamani, ukianza kunena kwa lugha, hata shetani kama alikuwa pembeni anakimbia. Asikie tu umeanza kashoka sande izamo zilada zibudai bikushu kuwa na makujidia lima zomeketa yodi birazo dina hikumalizika alpaide kushikia laba rino bozuta paidi komo zatalia limo tapayana. Shetani kama alikuwa pembeni anakimbia, hajui unanena nini. Sema amen. Haleluya. Basi mtasimama juu, tutawawekeni mkono, maana Biblia inasema kwamba Filipo alihubiri wapi? Filipo alihubiri Samaria, wakamtuma Petro na Yohana ili awawekee mkono, maana bado walikuwa hawajapokea nini? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya Pentekosti walipopokea Roho Mtakatifu walinena kwa lugha. Watu wengine wanafundisha kwamba unaweza kupokea Roho Mtakatifu na usinene kwa lugha. Ndio, unaweza kupokea Roho Mtakatifu na usinene kwa lugha, lakini matunda ya kupokea Roho Mtakatifu itaonekana ndani yako. Wakati mwingine huneni kwa lugha, lakini unafanya nini? Unaponya wagonjwa, kuna kipawa kiko ndani yako. Wakati mwingine huneni kwa lugha, lakini unatabiri. Kuna kitu kinaonekana ndani yako ya kwamba umepokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Yesu akasema kwamba mtapokea nguvu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mto hapa chini unaitwa Mto Ragana. Ni kamto kadogo, ukienda sasa hivi hata unaweza karuka hivi umeenda kule. Kikijaa, hata kama unatoka hapa, kuna sauti inakuambia kwamba Ragana imejaa. Na haina mchezo saa hiyo. Ukipokea nguvu hata Wahindi watajua kwamba Ragana imejaa. Halo, halo. Hata mvua ilipopiga, hata maji yenyewe inakwambia kuna mvua inanyesha. Hii ya kwako ambayo inakuja taratibu polepole imejificha, hii ni ya nani? Mvua ikinyesha, Bwana Yesu asifiwe. Ukinyeshewa vizuri utalowana. Ukinyeshewa vizuri utalowana. Ukinyeshewa vizuri Roho Mtakatifu utalowana. Halo, halo, halo. Tena mtu asiseme kwamba mimi ni Msabato. Napendanga sana kufundisha Wasabato wenzangu, na wanasemaga kwamba sisi Wasabato hatuamini Roho Mtakatifu unaweza kunena kwa lugha ya nini, ya mapepo. Nawaambia kwamba nyinyi si Wasabato.
Sabato Musa aliyeleta usabato alinena kwa lugha, wazee 72 wakanena kwa lugha. Sasa nyinyi wasabato sampuli gani? Nyinyi wasabato wa kutoka wapi? Msabato alikuwa ananena kwa lugha, wasabato walikuwa wanatabiri. Msabato anachota maji akimimina chini, maji yote ya mto na ya ziwa yanageuka kwa nini? Inageuka kwa nini? Damu. Msabato anaongea na viroboto, viroboto vinauma mtu mpaka Farao anainua mkono. Huyu ni sabato sampuli gani? Halo? Hivi sisi wasabato ndio walikuja na Roho Mtakatifu. Hata Yesu alikuwa msabato, ndiye aliyeleta Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye wasabato. Wasabato mnisikie. Haleluya! Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimewaweka wasabato kando. Au nyinyi ni SDA. SDA sasa dunia achanganya. Haleluya. Basi tuachane na hilo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Niliwaambia hivi, Katoliki wa sasa hivi kuna Katoliki wanaitwa Charismata. Ni serious people. Serious people in a serious business. Na wapenda na waheshimu. Sasa ukija hapa wewe Katoliki gani wewe? Hata huna Roho Mtakatifu Kikatoliki. Eti Papa hajanipa kipaimara. Kipaimara gani? Hauhitaji kipaimara kutoka kwa Papa, unahitaji kipaimara kutoka kwa Yesu. Ukipewa kipaimara na Yesu Kristo, utakuwa na nguvu ya Yesu Kristo. Utatembea kama Yesu. Hautazunguka unaenda kwa Mariamu ndio unamwambia Mariamu, mimi ni mwenye dhambi sana, uniombee, umejaa neema kuliko wanawake wote. Hata kuambia kwamba hata wanawake hao wanaomba na wewe omba. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe fanya nini? Omba. Utaanza maombi, watu watashangaa. Unatikiza vichawi vyote vile vilivyokaa hapa, hata vile vilivyokuja hapa juzi. Wameshakuwa vipofu wote. Kuna vichawi vingine vilikuja hapa juzi, niliviona. Vilikuwa vinakuja hapa ili kuzuia nguvu za Mungu. Huwezi. Tena wachawi lazima muwe na discipline. Eti mchawi anaingia kwenye mkutano kama huu, eti anakuja kufunga. Nani kakwambia? Nani kakudanganya? Mnaweza kumfunga Yesu kweli? Halo? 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nani anahitaji nguvu? Nani anahitaji nguvu ya maombi? Nani anahitaji nguvu ya kuhubiri? Nani anahitaji nguvu za kutenda miujiza? Nani anahitaji nguvu za Bwana? Inua mkono wako juu kama unahitaji nguvu za Bwana. Uwe na kiu pia. Uwe na kiu pia. Basi tutamwomba Yesu. Ukiwa na kiu tutamwomba Yesu na atakujaza kama vile ulivyobatizwa, atakubatiza kwa jina la Yesu. Halo. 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 Sauli alikuwa akiua watu, lakini alipokutana na Yesu, Anania akaenda akamwekea mkono akapokea. Tunahitaji watu watakaowawekea wengine mikono na viwete watembee. Kwa sababu gani? Mimi nimepewa karama changu, siwezi nikapewa yote. Nimepewa kamoja kangu hicho, nitembee hicho kwa kamoja kangu, na wewe upewe na nyingine, na mwingine apewe, na mwingine apewe, na wengine walimu, na wengine mitume, na wengine wachungaji, na wengine mapasto, wengine wapewe, wapewe, wapewe. Tujenge mwili wa Ongoza katika ombi hili la toba. Baadaye chukua hatua ya imani, njoo mbele ukiwa na kiu, na kuambia Yesu hata kuacha ufike hapa ukiwa na kiu, urudi kama bado una kiu hii. Unahitaji. Biblia inasema kwamba kama nyinyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vitu vilivyo vizuri, je, Mungu si atawapa vitu vilivyo vizuri sana pamoja na Roho Mtakatifu? Kuna vitu vizuri sana pamoja na Roho Mtakatifu atakupa huyo Yesu. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, angalia moyo wangu.
Bwana Yesu, angalia moyo wangu.
Kama kuna kitu kinachoweza kunizuia nisipokee ubatizo wa Roho Mtakatifu, naomba uniondolee, naomba unisamehe dhambi zangu zote,
Kama kuna kitu kinachoweza kunizuia nisipokee ubatizo wa Roho Mtakatifu, naomba unisamehe dhambi zangu zote, ya mawazo, ya maneno, ya matendo nilizozitenda kwa kujua na kwa kutokujua.
ya mawazo, ya maneno, ya matendo nilizozitenda kwa kujua na kwa kutokujua. Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu,
Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, Ee Roho Mtakatifu, nitakaze
Ee Roho Mtakatifu, nitakaze sasa, nitakaze sasa kwa damu ya Yesu Kristo, ili nipokee Roho Mtakatifu.
nitakaze kwa damu ya Yesu Kristo, ili nipokee Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu Kristo, maana umenisamehe.
Asante Roho Mtakatifu, asante Yesu Kristo, maana umenisamehe.
Siku ya leo ni siku yangu kama siku ya Pentekoste.
Siku ya leo ni siku yangu kama ni siku ya Pentekoste.
Roho uliposhuka, watu wakajazwa, wakabatizwa katika Roho na moto.
Roho uliposhuka, watu wakajazwa, wakabatizwa katika Roho na na mimi leo ni siku yangu ya kutoka
Na mimi leo ni siku yangu ya kutoka kwenye mkono wa mtekaji kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
mkono wa mtekaji kwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu, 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 asante Roho Mtakatifu.
Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu.
Haya, acha tuombe, alafu utakuja tuwekewe mkono kupokea. Ee Yesu Kristo, wewe ndiye unayejaza watu na kuwabatiza kwa Roho Mtakatifu, na ulisema akija huyo msaidizi atatufundisha, atatufunulia. Ninajua Roho Mtakatifu alishakuja na yuko hapa. Ninajua Yesu Kristo, wewe ndiye unayefanya kazi hii. Baba, ninakuomba hawa watu wako walio na njaa na kiu ya kupokea kutoka kwako, wanapochukua hatua ya imani kusogea hapa mbele, watumishi wako wanapowekea mkono, watajaza Roho Mtakatifu, na wasijazwe Roho Mtakatifu tu. Bwana, uwape nguvu ya maombi, uwape vipawa mbalimbali. Kuna wachungaji wasiojua ni wachungaji, Bwana, wamo humu ndani. Kuna mitume wasiojua ni mitume, wamo humu ndani. Kuna manabii wasiojua ni manabii, wamo humu ndani. Kuna wainjilisti wasiojua wainjilisti, wamo humu ndani. Bwana, utawaweka kwenye maofisi zao katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna walimu watakayofundisha, wakifundisha watafundisha kwa ufunuo mkubwa, wamo humu ndani. Na kuna wengine Bwana walipokea lakini wakapoteza kwa sababu ya shida mbalimbali, kwa sababu ya vita mbalimbali katika maisha yao. Leo rejesha tena kwao. Leo uwape mvua ya masika, uwape mvua ya vuli na ya mvua ya masika kwa haki, katika Jina la Yesu Kristo. Sogea mbele kuja kupokea unapowekewa mkono na watumishi wa Mungu. Endelea. Moto, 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 moto umeshuka. Moto, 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 moto umeshuka. Kama siku ya Pentekoste, moto umeshuka. Kama siku ya Pentekoste.
Yes.
Moto, moto, moto.
Pokea. Pokea.
Moto, moto, moto.
Pokea. Pokea.
Kama siku ya Pentekoste.
Pokea.
Kama siku ya Pentekoste.
Kama siku ya Pentekote, moto umeshuka. Moto, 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 moto umeshuka. Endeleeni mliombewa, endelea tu kuomba. Nyie mliopokea, endeleeni kuomba, endeleeni. Usiache kuomba, usiache kuomba, endelea. Hata kama mmerudi mmekaa kwa kiti.
Kama siku